Tunajenga shule ya mkoa kwenye kijiji cha Migelegele. Ujenzi wa shule hii umetengewa na kuletewa kikamilifu jumla ya shilingi bilioni 3. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, ujenzi huu umesuasua na nyinyi ni mashahidi. Umesuasua, uko kwenye halmashauri hii. Halmashauri ndo msimamizi wa kwanza, RS msimamizi wa jumla. Umesuasua mpaka umelazimika timu ije kutoka kwenye RS ili kukwamua changamoto. Hili haliwezekani kukubalika, hili halifai. Serikali ya awamu ya sita inazileta fedha hizi zikiwa ni ruzuku, ikiwa na nia njema mno ya kuhakikisha ustawi na maendeleo kwa wananchi wake. Wananchi wakatuamini, hatuwezi kuwaangusha kwa kutoitekeleza miradi inavyopaswa. Katika hili ni lazima pia niseme, ukiona changamoto chini, maana yake juu pana migogoro. Lazima tuambizane ukweli. Na migogoro popote pale penye migogoro hapajengi. Pamekuwa na magomvi ya namna ya utekelezaji wa miradi hii. Miradi hii ni lazima itekelezwe kwa force account. Sasa uhalisia sio huo kwamba mpaka tuanze kuweka kambi ngazi ya mkoa kwenye usimamizi wa miradi iliyoko kwenye halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, tuelezane ukweli, sio sahihi. Ni matumizi yasiyofaa pia ya fedha za umma, kwa sababu ni lazima tutafute fedha nyingine kwa ajili ya kuwapa wasimamizi wa ziada waje waweke kambi waweze kuwezesha miradi kuikwamua. Hili, waheshimiwa madiwani, halikubaliki.